Wambo, mi nakumiss na bado we ni beshte yangu, like ile for real, kufa kupona. Na mahali penye uko hebu kuja, bado niko Pipeline. Hizi ni around 7 years.
Kutoka mpoteleane.
Mm.
Wa. Guys, leo nimetembea mitaa fulani hapa hivi, nimepatana na mtu mmoja amazing sana. Nataka tuambie jina yake na tuambie mbona ametaka kuwa kwenye Mpate. Hi, sasa.
Poa.
Yeah, unaitwa nani na tuambie more about yourself.
Oh, mi naitwa Tasha.
Okay.
Mi ni mkaaji wa huko Pipeline.
Okay.
Mm.
Nice, nice. So Tasha, show yangu inaitwa Mpate na Mpate ni show ambayo inatupatia opportunity ya kupata mtu ambaye mlikuwa mnajuana, mlikuwa mnapendana, lakini imekuwa so long, yani haujui ako wapi, haumuoni TikTok, haumuoni Facebook, haumuoni Twitter, haumuoni Instagram, haujui alienda wapi, na unatamani sana akuwe kwa life yako sahi.
Mm.
Sijui kama uko na mtu kama huyo kwa maisha yako.
Hey, kuna dem anaitwa Wambo. He, mwanzo si dem ni mama. Alikuwa beshte yangu, by the way tulikuwa tunakaa naye plot moja. Alafu tukakuja tu tukaingiana naye, anaitwa Ruth Wamboi. So like tulikuwa tunapendana sana. It was amazing. Alafu alikuwa na roho safi, alikuwa mkind. Yaani tu mahali penye yuko ningetaka tu kumuona tena.
Muone tena.
Mm.
Ni nini special sana unakumbuka about Wambo?
There was a time I think tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa ploti and then nilikuwa msick. Na ilikuwa around saa 8 ya usiku. And hakukuwa na gari, hakukuwa na kila kitu. And that time nilikuwa na ball. So Wambo alijitolea, imagine, akaenda like kulikuwa mbali sana, akaenda akatafuta msee wa taxi na kulikuwa usiku. Na ukumbuke yeye ni mwanamke na akapata hiyo gari na wakanipeleka hosi. Imagine peke yake tukiwa wawili. Sio ni mtu mpoa sana?
Wewe ni mtu mkind sana.
Mm.
Sana sana. So unasema Wambo mlijuana kuanzia lini na mmepoteana for how long?
Hey, Wambo tulijuana from 2008 na saa tukakuja tukapoteleana like saizi ni around 7 years.
Oh. Kutoka mpoteleana.
Mm.
Wa? Haujampata maybe Facebook ukipita pita, Instagram wapi?
Like hayuko Facebook, hayuko Instagram, hayuko anywhere, so sijui ako wapi.
Guy.
Mm.
Okay. So anything yenye unaweza taka kuambia Wambo maybe kama atawatch hii video.
Mm. Wambo, mi nakumiss na bado we ni beshte yangu, like ile for real, kufa kupona. Na mahali penye uko hebu kuja, bado niko Pipeline. Eh.
Nice sana. In case nikuulize Tasha, in case Wambo akuje ani DM aseme kwamba mnataka meet, wewe unaweza prefer akuje ama wewe uende?
Mm. Mm. Any can do.
Any can do.
Any can do cause yeah, anaweza taka kuja, mi naweza enda.
Wow.
We are friends.
Wow.
Mm.
Nice sana and mi nimefurahia story yako and kile sijapata kuelewa ni kwamba umesema mlikuwa mnaishi na yeye plot, si ndio?
Mm. Mm.
So inawezekana kuwa yeye alihama ama wewe ndio ulihama wa kwanza ndio mkakuja mkapoteana, ama mlikuwa na issue ama ile tu like mlinyamaziana.
Moja. Alihama akapata job kwingine.
Okay.
So alipata job huko Kahawa Wendani huko ndani na mi nikabaki Pipeline, so tukapoteleana hivyo.
Na namba yake maybe ushaijaribu kucall ama family member wake ushaipata mmoja?
Namba yake nimejaribu kucall, by the way tulikuwa tunaongea hata venye alikuwa huko job, but ikakuja akaniambianga amepoteza simu na akapoteza manamba zote through friend. So venye nilimpea namba yangu hajai ni call. Mm.
Okay. Ruth Wamboi, kama uko hapo nje tafadhali. Tasha ako hapa anasema anakutafuta sana sana sana. Nyinyi ni marafiki na nataka muendelee kuwa marafiki kila siku kwa sababu anakumiss sana na anataka mpatane. Tafadhali kama uko hapo nje ni DM, ni wa connect na Tasha hapa ili mambo yaende sawa. Hii ni show ya Mpate na tunafurahia sana kuendelea kupatanisha watu. Thank you so much guys.